Mshambuliaji mkongwe wa timu ya taifa soka wanawake Twiga Stars Ester Kabuluma ametangaza kustaafu kuichezea timu hiyo baada ya kuitumikia kwa muda wa miaka 15. Akiongea na TBC, Kabuluma amesema ameamua kustaafu baada ya kuona wakati umefika wa kufanya hivyo na kuwapisha wachezaji chipukizi kuitumikia timu ya taifa.
Taifa langu kwa sasa hivi inabidi nipishe ili na hawa junior waanze kuja juu na waonekane.
Ni uamuzi wako au kuna nguvu kutoka nje imekushawishi ustaafu?
Hamna, uamuzi wangu, nimeamua kwa hali kabisa na kujitolea, nimeamua kwa nimeshatumika kwa muda mrefu, sasa inabidi nipumzike, niwachie na wengine nao wazidi kuendeleza gurudumu hili la mpira.
Mshambuliaji huyo ni mmoja wa wachezaji wakongwe wa waanzilishi wa soka la wanawake hapa nchini na mafanikio yake makubwa akiwa na Twiga Stars ni kufuzu kwa michuano ya Afrika ya wanawake mwaka 2010 na mashindano ya All African Games ya mwaka 2011. Katika hatua nyingine, timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars mwishoni mwa juma itacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa na timu ya taifa ya Malawi. Kocha wa timu hiyo Rogasian Kaijage amesema timu yake ipo vizuri na wamejipanga kikamilifu kwa mchezo huo wa kirafiki wa kimataifa.
Tatizo ni kwamba wakishatoka kwenye kambi ya timu ya taifa hawana, wakienda nyumbani wengi wanalala. Kwa hiyo wanaporudi hapa ndio tunajaribu kuamsha. Kwa hiyo ni siku mbili. Sasa siku mbili tatu au tano huwezi ukarudisha kila kitu, lakini unachokitafuta ni kuweza kuamsha kile ambacho kitawafanya kwenye mchezo wacheze vizuri. Mtu anaweza kawa fiti asicheze vizuri na asiwe fiti akacheza vizuri. Kwa hiyo hicho ndio tunakiandaa sasa.
Mchezo huo utatumiwa kama mchezo rasmi wa kumwaga mshambuliaji mkongwe wa timu hiyo Ester Kabuluma ambaye siku ya Jumanne atatangaza rasmi kustaafu kuichezea timu hiyo.